Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika kipindi kizuri cha sala ya usiku. Hakika Mungu yupo, anaweza yote. Basi hebu tamka maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji msaada kutoka kwako, ninahitaji ulinzi usiku huu wa leo, ninahitaji unilinde mimi na familia yangu. Linda maisha yangu, linda kazi yangu, linda nyumba yangu, linda chumba changu. Ninakuomba unilinde. Ninaomba Bwana, ninakataa ndoto mbaya usiku wa leo. Ninajitenga na mizimu ya ukoo, isiwepo juu ya familia yangu, isiwepo juu ya maisha yangu, kupitia jina la Yesu Kristo. Nina imani ya kwamba Bwana unakwenda kunilinda usiku kucha wa leo, hata nitakapoamka asubuhi na kuelekea maeneo ya kazi, maeneo mbalimbali. Bwana ukazidi kunilinda usiku huu wa leo. Amen. Basi endelea kuweka mkono kwenye kifua chako kama mazingira yapo vizuri, weka mkono kwenye kifua, ninakuombea. Mtakatifu Baba, uketie mahali pa sifa, tunasema asante kwa neema yako. Mtazame ndugu huyu usiku wa leo, tunaomba Bwana ukapate kumlinda, tunaomba Bwana ukapate kumlinda dhidi ya waovu Ibilisi. Tunakwenda kinyume na hila zote za kichawi ambazo zimetumwa usiku ili kushambulia maisha yake, ili kushambulia watoto wake, ili kushambulia maisha yake kiujumla, afya yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatengua, tunaharibu kila kazi zote za kishirikina zilizopangwa usiku wa leo, tunazibomoa na kuzitengua kwa jina la Yesu Kristo. Tunazikemea zisiwepo juu ya maisha yake, zisiwepo juu ya chumba chake, zisiwepo juu ya mazingira aliyokuwapo muda huu ambao anatega sikio. Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila mikakati yoyote iliyopangwa na wachawi, vikao vya wachawi tunavitengua kwa jina la Yesu, tunaviteketeza kwa moto usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pengine unateseka na magonjwa, ugonjwa huu ambao unakutesa, Mungu anakwenda kukuponya kupitia damu ya Yesu Kristo. Hebu weka mkono eneo katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hayo magonjwa yasitajwe juu yako, yasiwepo juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na yafuta yote kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi ni high blood pressure ya kupanda ama ya kushuka, iachie iwe nomo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni kisukari, kipotee kwa jina la Yesu Kristo, iwe nomo kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni malaria, haijalishi ni ugonjwa wote, ama ni mkubwa ama mdogo, ninaukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Usitaje juu yako, usiwepo juu yako, usitaje juu ya familia yako, usitaje juu ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yamkini yupo ndugu yako, ama ni wewe ama ni ndugu yoyote ambaye anahitaji kuingia kwenye ndoa, yeye ni binti, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo akampate mke aliye sahihi. Yule jini mahaba ambaye amemkamata na kumtesa kupitia ndoto, na mkemea asiwepo juu yake, ili kwamba akapate kibali cha kupata mume aliye sahihi. Vivyo hivyo kwa kijana ambaye anahitaji kuoa, ninatamka baraka, ushindi, uweza ndani ya jina la Yesu Kristo, akampate mke mwema atokaye kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo akapokee kuanzia sasa. Na yoyote ambaye anapitia changamoto hizo, changamoto zozote za kiuchumi zikapate kuachia kuanzia sasa. Ninatamka ushindi juu yako. Sema, mimi ni mshindi daima siku zote. Tamka pale ulipo kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Shalom.